Wako huko, wezi wa pale Likoni wote wako huko, na mabaharia wapanda yeah.
Mm. Wapanda meli.
Fika Likoni ile kama saa 9 hivi jioni. Pasipoti hapo hatujatumia, yani tumepita tu boda boda, tumebinjuka Mombasa Kenya, tumeingia Mombasa. Kwanza ile picha niloiona pale magodauni tu, tumekaa tumetulia, watu wametoka town huko, sijui wamemwibia nani huko, au sio bwana, wamekuja wamezulumia.
Mm. Mzumiana picha inaanza hapo.
Mimi nimekaa kama mjinga hivi, nimetulia, naona watu wanavyopigana manyembe, visu kule kule magodauni.
Mm.
Choma na visu, huyu anamchoma mwenzie, huyu anachoma, huyu anachoma, huyu anachoma, mwingine kaja mpiga jiwe, ule mwingine kadondoka. Watu hawana habari yani.
Hamna kuuliza mtu hapo.
Yaani watu wanaangalia, watu waendelea kucheza kamari tu. Anayepika kule anapika tu. Yaani mtu nilokuwa nimeshangaa ni mimi tu, sio yule mshikaji wangu.
Mm.
Anaitwa nani, Disemba.
Disemba 9 Disemba wewe basi takuwa
Naambiwa mimi yani mimi ndo nimeshangaa naangalia wale wajomba wanavyopigana wawili, sasa wakamchangia mmoja.
pigiana.
Piga jiwe kadondoka chini. Wakamfokoa pale. Tia mikono mfukoni, chomoa nini. Wewe kila siku unazoea hiyo kutia sisi ndani, sio? Tunaiba wote lakini wewe unajipekecha sio?
Mm.
Unaiba nyingi unakuja kusema umepata ngapi? Kweli wamemzama wakamvua mpaka supi wakatoa kweli. Kweli kajipekecha, hela nyingine kazitia kwenye makorodani.
Sasa zinakaje sasa pale?
Sikazitoa mfukoni kapekecha kaeka chini ya makorodani huko. Sikavaa chupi.
Kitoka kisanduku bubu hicho.
Katia chini ya makorodani huko.
Hii.
Akitoa anatoa hizi za huko. Ah, hizi ndio nilopata bwana katika kumpiga vita.
Basi wana stabilizer wewe.
Mimi kumcheki ule mshikaji unaambua pale chini kalala masaa mawili.
Mawili.
Watu hawana habari naye. Yaani hakuna hata mtu bwana, ile sehemu ilivyokuwa refu hiyo magodauni Babu Seif nikikupeleka, yani mwenyewe utasema huku huku kweli huku tuko jahanamu huku yani.
Mm.
Yaani mkuta mtu ana mangeu mwingine, mimi mwenyewe nikawa natembea sana angalia yale maeneo. Oh, habari umeingia lini? Naambia nimeingia leo. Umeingia na nani hapa? Nikamwambia nimeingia na Disemba. Nikimtaja tu huyo mchizi, wenyewe unajua kweli hiyo chafu.
Chafu tatu ile.
Alafu inapanda meli kila siku. Basi siku ya pili ile ilivyokaa, siku ya pili tu anaambia wewe Kadiole twenzetu bandarini. Kweli Babu Seif kenda sehemu sasa, unajua pale Likoni au sio kwenye feri na bandari yao ilipo au sio pamechimbwa.
Mm. Mm.
Yaani pamechimbwa kina kirefu. Sio kama hapa kwetu sisi hapa Kigamboni.
Mm. Mm.
Kwao pamechimbwa kinoma noma. Yaani tulifuata nyenge ile bandari mpaka mwisho, ile nyenge unapanda juu ndo unaingia bandari.
Bandarini.
Yaani ile pale kwenye nyenge ukiteleza umeenda kwenye maji. Kama hakuna maji unapiga vichwa kwenye mawe huko kama maji yamekupa.
Mm.
Mwenye ule Desemba naambia man Kadiole kuwa tekea hiyo sehemu machizi kibao wanakuja wakilewa hapa wanakufa.
Mm. Wadondoka.
Akidondoka lazima afe, kichwa kitakapopiga kwenye mawe huko wewe ui mzi kweli ukaingia bandarini.
Wewe mzima.
Teremka paka chini. Ambia unaona bandari, unaona bandari huko chini mameli yamejazana kibao. Lakini bwana Man Kadiole hapa inabidi tukae mpaka usiku kwa sababu saa hizi zote polisi wako winje winje bandarini.
Mm.
Nikamwambia poa ndugu yangu. Basi Babu Seif yule jamaa akawa kanikumbusha yale mambo yote ya South Africa, alikayaleta kwenye kichwa changu te.
Mm. Tena karudisha nyuma.
Naona huyu jamaa mbona anarudisha tena maisha haya, mimi siyoyahitaji.
Mm.
Basi Babu Seif inafika usiku. Sasa ule usiku sasa mtaenda vipi kule kwenye meli?
Mm.
Tunapita chini ya mabehewa ya treni. Mabehewa ya treni chini ya mabehewa, sio pembezoni.
Pembezoni.
Chini ya mabehewa, yani una crawl.
Mm. Yaani una crawl yani.
Kwa sababu ukitokeza huku wazee, ukitokeza huku wazee.
Mm.
Nenda watembea chini ya mabehewa ya treni, yani chu, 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 wasota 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 mpaka ukifika kule mbele wabinjuka upande mwingine una mabehewa mengine unaingia tena chini.
Mm.
Kaona ujamaa askari tunawaona wanapita na miguu kimya kimya, lakini mle chini ya mabehewa askari waona hao.
Security hao wanapita. Manake huko pia watu wanaenda kuvunja yale mabehewa, wanatoa mizigo, wanaiba. Naomba mpaka sasa melini hapa, meli hizi zimesimama hapa. Sasa hapa vipi? Niambia tuchomoke, kachomoka mle. Tembea tembea, Babu Sefu akalichagua Valeta.
Moja.
Meli hiyo Valeta hiyo.
Mm.
Malta Magiriki hiyo. Naomba Babu Sefu kapanda, tukenda upande wa maji.
Mm.
Sasa yeye ndo mwamba ujue, au sio bwana? Kanipeleka mpaka injini.
Master plan.
Akanipeleka mpaka injini. Injini akanipeleka sasa kwenye oil room hiyo ya meli. Yaani oil room ya meli Babu Sefu iko kama hivi unavyoona hii ardhi hapa, au sio?
Mm.
Alafu kuna vyumba unafungua. Unafungua vyumba hivi hapa namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9, vyumba vile. Yaani ile oili kwenye meli ndio inaopoza mashine. Haitumii maji mashine ya meli kupozwa.
Mm. Mm.
Sasa vile vyumba vile. Sasa kuna vyumba vya kwanza hapa ambayo oili inatoka kwenye mashine inateremka pale, ile oili yake yote ya moto. Sasa inabidi uwe mjanja wa kujua uchague vyumba gani ambayo oili ishapo. Unaambiwa akanipeleka vyumba namba 11 kule. Kweli kufungua ile oili, kuigusa hivi. Mwenyewe kaigusa, naambia hii maskajole hii imepoa hii. Twende zetu. Namuona yeye ndo anatumbukia sasa mpaka kakanyaga chini. Na mimi nikatumbukia Babu Sefu mpaka amekanyaga chini. Alafu tukaingia ndani sasa. Yaani tumebakia humu.
Mmeroa oil.
Oili yote iko ndani, alafu mle ndani mote kiza. Yaani huku mwisho kule chumba cha mwisho ndo oili inaponyonywa inaenda inapanda kwenye mashine kwenda kupoza mashine.
Mm.
Lakini inaoteremka huku inaingia kwenye vyumba yote ya moto. Yaani ukilifungua tu ile pale tunaona hiyo oili ya moto inakupa mvuke.
Ya moto. Mvuke
Sasa ikitembea kwenye vile vyumba ndo inapoa.
inapoza.
Naambia mwanangu hapa hapa tutulie. Hapa siku zetu 3 4 tunatembea na dude. Naambia Babu Sefu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Mnakula nini sasa?
Yaani huyo ndo alivyozoea storoway yake, yani haweki banka yeye. Yaani chakula tushakula kule magodauni, au sio bwana? Yaani huyo ndo storoway yake. Hizo siku zote hapo tatu, yani tukaze. Mpaka siku ya 4 ile meli haijatoka pale. Kumbe ile meli ni mbovu. Umeona Babu Sefu bwana?
Eh?
Kumbe ile meli palipokaa, ile meli mbovu kumbe, yani inasubiri ma technician waje kuweka sawa, lakini ina mzigo kila kitu.
Kwa hiyo mmeingia sema hapo sipo eh? Eh. Kuitengeneza.
Sasa ujinga alofanya yeye, kenda pale anataka kuharakisha bila kutafuta shipping ile karatasi ya kujua meli ziko katika program gani.
Mm. Shipping eh. Mm.
Unaona bwana? Basi tumekaa pale siku 4 Babu Sefu.
Mm.
Siku ya 5 namwambia unajua kicha wangu hapa sipo hapa.
Tumeingia sipo hapa.
Anambia man Kajole, inawezekana kicha wangu. Mbona mimi sisikii hata watu kutembea tembea humu injini?
Mm.
Unaona Babu Sefu, yani namuuliza kabisa, mbona mimi sisikii hata watu kutembea tembea, kwa sababu meli ikiwa attention ule engine unaona watu wanatembea tembea kule.
Sisikii kutembea tembea. Eh.
Anambia kweli man Kajole, hichi kitu ulichoniambia rafiki yangu.
Eh.
Naambia hebu chunguza Disemba.
Aha.
Anaambia da, hii kweli.
Eh.
Nikamwambia bwana twende zetu nje rafiki yangu. Naambia sasa tunatoka mle katika visima vile vya oili, yani tunanyunyizika oili. Nyinyi tunanyunyizika oili. Panda mpaka juu. Panda panda tena tokeza katika tobo lile lile, tunajikuta tuko deki pale. Lakini sehemu zote hizo tumechafua oili. Lakini sasa kitu cha kushangaza kwamba hakuna movement kwenye ile meli. Kumbe kule mashine hakuna movement, waliobakia ni short crew tu. Yaani crew wengine wote wameruka na wamerudi zao makwao, waliobakia ni makuruu wachache tu. Natokeza juu kule, da, tuona pako kimya, ile meli imetulia kimya vile vile. Namwambia Disemba, Hapa tumekikanyaga ujue. Anaambia Kadiole bwana, inawezekana ikawa hivyo. Anaambia hapa tumekikanyaga. Sasa inakuwaje? Unaambiwa yani kateremka, unaambiwa kwenye ile meli, teremka mpaka chini. Kufika chini sasa pale haiwezekani si tutoke hivi hivi mle ndani, tutakwenda jela. Tukarudi tena chini ya mabehewa ya treni. Tukarudi tena kwenye mabehewa ya treni chini. Tunarudi zetu chimbo yani, huku tunanyunyia oili. Pita kule kule chini ya mabehewa yale, chupu chupu, tunajiburuza. Yani oili mwili mzima. Kilichotusaidia wakati tunatoka kule kwenye meli, tutafuta overall moja tukawa tunajifuta huko. Lakini hizi nguo zote zimeroa oili, mpaka viatu vyote vimeroa oili. Naambiwa tukatambaa, tukatambaa tena, tukaja mpaka kwenye tobo saa 12 jioni siku tulotoka sisi. Tukarudi mpaka kwenye tobo la kutokea nje sisi. Kabidi tupande tena tutoke kwenye nyenge tukatokea nje. Da! Naambia Desemba ndugu yangu. Anaambia maana kadio yule bwana, haya ndo mambo ya kibaharia, hii ndo yani hizi ndo mishemishe za kibaharia, wala hamna haja ya kunyong'onyea. Nikamwambia poa ndugu yangu. Tukarudi zetu tena mpaka magodauni kwenda kupumzika. Akasema mimi yani ujamaa huyu mwache iwe vyovyote vitakavyokuwa, lakini mimi bandarini huyu siji naye tena. Bandarini huyu siji naye tena humu. Kaona da. Simekaa magodauni kule, nguo zangu zile ikabidi zile nilokwenda nazo kule nikavua, nikatupa, nikatoa nguo nyingine kwenye rasketi yangu nikavaa. Nilipovaa zile nyingine kwenye rasketi yangu ikabidi sasa nitulie yani pale magodauni. Ye ndugu yangu ndo mjanja wa pale, ikabidi akatoka huko akaenda zake kutafuta kitu gani tuje kutoa pale. Wakati wengine wakaungaunga donation na mimi nilichokuwa nacho nikaunga pale, ikawa donation yetu ya usiku, tule usiku hiyo. Kweli ikaja ikafanyika mipango yote pale. Tumekaa, amewekwa maji ya kunawa, amewekwa ugali. Maanake kule ugali wa kule hauwekwi, hakuna sinia kule. Sinia ni mfuko wa nailoni, kisufuria cha ya kuwekea sehemu, bakuli la kuwekea mchuzi ni mfuko wa nailoni. Ile iliyopikiwa ugali ndio inatiwa maji yale ya kunawa mle. Maji yenyewe pia ni maji ya chumvi. Ushaona bana? Da!
Mm. Aha.
Sefu. Siku hiyo sasa unapikwa ugali pale, ukatolewa donation, watu wakapika ugali Babu Sefu.
Mm.
Katolewa kweli mondo la nguvu, Watu ukapikwa ugali tunakula.
Mm.
Si ndo kaja mshikaji Babu Sefu bwana.
Mm.
Bwana mimi nakula bwana, naona watu wote wamenyamaza kimya pale.
Mm.
Mshikaji akanawa Babu Sefu, naambiwa.
Aha.
Kanawa pale kwenye maji.
Mm.
Katia mkono wa kwanza kakata ugali kachovya. Watu wamenyamaza kimya, watu wanakula. Katia mkono wa pili kakata tonge kachovya kala sio.
Kala.
Katia mkono wa tatu ambao wewe umezoea sana wewe, unatoka juu huko kila siku unapenda unakuja maskani. Jana ukutoa donation kundi lile kule, juzi kundi lile kule ukutoa donation. Yani wewe kila siku ukila hapa, kesho ama unakula kule, sio eh?
Sehemu nyingine.
Sasa habari hizi hatuzitaki tena, kwamba tunakuonyesha hatuzitaki, au sio? Mchizi unaambia Babu Sefu akazama mfukoni. Ah, mimi najua huyu anatoa nini. Sikatoa kipande cha sabuni ya kunukia ile, kamchovya kwenye maji mle, akamuosha na ule.
Mm.